Of everything. But by prayer and petition, present your needs and request to God. Bwana asifiwe. Kwa maombi na mahitaji yako ijulikane kwa Bwana. The other point, when we should pray, when interceding on the behalf of others, wakati ambao tunaombea watu wengine. Yesu asifiwe. In the book of Job, chapter number 42 and verses number 10, the Bible says, wakati Ayubu aliombea marafiki zake. Yesu asifiwe. Wakati kanisa inaomba ni kwa ajili ya Peter. Haleluya. Wakati umepiga magoti, how many times do you mention your friends in your prayers? Haleluya. Ni mara ngapi wewe unataja rafiki yako kwa maombi? Many times we are so selfish in prayer. Tunakuwa na hiyo inaitwa aje kwa Kiswahili? Selfishness. Eh? Unakuwa na ile ubinafsi. Hata unataka kuombea mtu mwingine baraka. Mungu nibariki. Hata karibu waambie Mungu zibariki fulani fulani. Bwana ninakuhitaji. Yesu asifiwe. There is power in praying for other people. Huwa ninaambia watu vizuri. Mimi ninaweza kuwa niko na dhambi, alafu ninaomba, na nikiomba ninaombea Eliza, ninaombea Gilbert, naombea Daniel, naombea Sofia, na Mungu anasikia kilio cha hawa wapendwa. Wewe mwenye umewaombea, Mungu aweze akawabariki juu ya maombi yako na akakosa kukupigia. Si mtu apigie Yesu makofi. There is power in praying for other people. Yesu asifiwe.